Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kinachoonekana bwana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Team Zari pamoja na Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kama wana play na Zuchu, au sio? Na inaonekana kabisa kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hawakubali Zuchu kuwa na Diamond, na inaonyesha ni kitu ambacho hakiko katika yani hakiko katika mioyo yao, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba inaonyesha Zuchu ameingia katika sehemu ambayo haitakiwi, au sio? Sasa kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Zari amechukia kwa namna moja ama nyingine kuona Zuchu akiwa karibu na Diamond, na ni kama anamuonya. Sasa unajua kuwekwa kitimoto ni nini? Namaanisha kwamba ni kwamba mtu anawekwa kati na anaelezwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Mama Dangote wala hakugundua chochote, hakusema chochote kile kuhusiana na Zuchu pamoja na mwanae Diamond. Yeye aliweka fire tu, lakini inasemekana kwamba kitimoto hicho ni kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amepata upinzani mkubwa sana. Upinzani huo kwa namna moja ama nyingine ni upinzani ambao yeye mwenyewe Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni upinzani ameupata kutoka kwa familia, lakini pia upinzani huo ameupata kutoka hata kwa timu jirani. Timu jirani ambayo ni ipi? Nazungumzia timu Zari. Na kama unavyojua ni kwamba Zari ni baby mama wa Diamond ambaye yupo karibu zaidi na familia ya Diamond na ana ushawishi mkubwa na ni mwanamke ambaye ana mamlaka sana pale katika record label ile. Sasa kwa mfano unaona kabisa hizi screenshot ya Juma Lokole akasema aliweza kuposti pale na kuandika mahaba ndi ndi ndi. Sasa ni kitu ambacho wenyewe wanakicrush, wanakipinga kwa namna moja ama nyingine, na hata Mama Dangote inasemekana kwamba hakubaliani nacho. Hakubaliani nacho kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinamkereketa sana. Sasa waliandika hivi, backup ama keep this receipt been used for kiki. Yani muda utaongea mtakuja niambia pua ha, kwamba ninachukua hizi receipt, yani maanake ninazitunza. Anazitunza Zari pamoja na timu yake, kwa sababu hawezi kushow up Zari, lakini kuna namna moja ama nyingine hii ndio kazi sasa ya timu Zari, ni kwamba wanaziweka hizi risiti. Unajua unavyoenda kufanya manunuzi dukani, ukienda sheri kuweka mafuta unapata risiti kwamba manake Zuchu awe makini. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu alisema kwamba anatumika kama kiki na muda utaongea, yani muda utazungumza. Siku zote unaambiwa kwamba hata ufanyeje, lazima muda uzungumze, na unazungumza vipi? Ni kwamba utavuna ulichokipanda. Haya, maoni yalikuwa hivi. Mwingine sema please keep those receipt, we will need them later, kwamba tutazihitaji baadaye, ziweke. Na hata Mama Dangote inasemekana kwamba yeye anatulia tu, kosa moja goli moja. Kwa hiyo hawe makini sana. Mwingine sema Uncle Shamte the no loyalty man always in Domos women's drama, kwamba hana utu, au sio, ana ule utu kwa namna moja ama nyingine, naye pia ameingia kwenye drama za mtoto wake Diamond. Unajua Uncle Shamte Diamond kama mwanae kwa sababu ana mahusiano na Mama Dangote. Mwingine anasema kwamba poverty is real, kwamba umaskini upo jamani. Ni upo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine umaskini ndio unamfanya mtu kupoteza utu wake. Kwamba unaendekeza kwa sababu huna, basi unaamua kuweza kuzungumza uongo, au sio, kuwa mnafiki au sio, unatumwa hiki unafanya hiki, ni kitu ambacho huwezi kukataa. Na yaani maana yake wanamaanisha kama yeye ni chawa.
Ni chawa. Haya, mwingine akisema kwamba he has no choice, he has to earn his keep, kwamba atavuna alichokipanda, au sio? Kwamba akitumwa hiki basi atafanya hicho hicho. Haya, mwingine anasema kwamba angekuwa bosi wako je? Mwingine anasema kwamba wanamjibu Mwijaku, and Kiki is business advert without paying, they are using her, she is using them, hashtag business. Kwamba huyo anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine, yani wanamtumia kama biashara. Biashara, unajua biashara ni kwamba Zuchu anatumika kama kuja kuweza kuboost biashara zao, au sio? Kwa mfano biashara ya muziki, matangazo. Kwa mfano tunaona hata Wasafi Media, kwa mfano Wasafi TV, Wasafi Radio wamekuwa wakimjadili sana. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaongeza pato la WCB, kinaongeza pato la Wasafi, au sio? Na yeye pia akiwa kama ni mwanafamilia wa Wasafi, basi anatumika yeye kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, watu bwana wanasubiri muda ufike alafu waweze kulipua bomu. Mwingine akasema no darling, she just being used. She was trending effortless without all this crap. Her lyrics are gold, but after all these, she will just be another used woman or baby mama. To make matters worse, the song iko kwa Diamond Platnumz YouTube, so unfortunate. Iko hivi, hapana darling, anatumika kwa kiki kwa sababu ana trend bila nguvu yoyote. Ana trend tu. Yani jinsi anavyo trend, kutrend ni kwamba amekuwa anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii Zuchu. Kwa hiyo ule superstar aliopata na jinsi anavyo trend kwenye mitandao ya kijamii hajatumia nguvu sana. Mashairi yake ni dhahabu, yani ana mashairi konki, lakini ana trendi bila kutumia nguvu, au sio? Lakini kingine ni kwamba anatumika kama yani mtu baki tu, lakini pia kitu kingine kibaya kabisa na kinasikitisha ni kwamba nyimbo iko katika akaunti ya Diamond. Kwa hiyo ni bahati mbaya. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa maana yake ni kwamba kama alivyotumika Tanasha. Mwingine anasema kwamba and he will make more song featuring her by the time she wakes up, kwamba ipo siku atakuja kuamka, atagundua kabisa kwamba amefanya nyimbo nyingi na Diamond, alafu mwisho wa siku atagundua kabisa amepoteza muda wake. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.